Tena wakazi wa Nakuru Town na East Constituency na Kenya yetu kwa jumla. Sisi tuko na viongozi hapa, tuko na David Muna kutoka Flamingo Ward na pia tuko na ndugu yangu Bwana Sakwa wa maeneo ile ya Kivumbini. Ndugu yetu Bwana Fadhili hangeweza kuwa hapa na sisi kwa sababu ako katika maandalizi ya siku sherehe zao za Ramadhan ambazo zitaanza mwezi ujao, so amekimbia kidogo kwenda kushughulika mambo ya Ramadhan pamoja na ndugu yetu Geru, tunatarajia atatujoin hivi karibuni. Tunakuja hapa mwanzo kusema ya kwamba asubuhi ya leo sisi watatu na of course na blessings za ndugu yetu Bwana Fadhili Msuri tulitembea kwa ofisi za county secretary wa hapa Nakuru kwa sababu ya maneno ya registration ya wapangaji wa nyumba za kaunti ya Nakuru. Na kitu ambayo ilitupeleka kule asubuhi ya leo ni kwa sababu ya mipangilio ambayo ilikuwa imewekwa mikakati ya kuja kufanya exercise hiyo ya registration siku ya Jumamosi, na sisi tukamwambia Bwana Mwaura hatukubaliani na registration ambayo inataka kufanyika siku ya Jumamosi kwa sababu kadhaa. Ya kwanza ni vizuri kusikiza maoni ya wakazi na wapangaji. Pili, ni vizuri kwenda kule kwenyewe, kule mashinani, kuokota maoni ya wapangaji wenyewe kabla decisions hazijafanyika. Ya tatu pia ni kutaka kujua kiini cha registration ni nini, na hiyo ndio ilitupeleka siku ya leo, na wametuelezea sababu za wao kutaka kufanya registration, lakini na sisi tukawaambia kitu ya kwanza, mkutano ambao uliofanyika ulifanyika kule Shabab Ward ambayo iko Nakuru Town West, na hatujui ni nini kwa sababu viongozi hatukuhusishwa, mimi sikuhusishwa, hawa ma MCA wote watatu ambaye wako na manyumba ya county hawakuhusishwa pia kwa upande wa mipangilio hiyo. Kwa hivyo tulienda pale kuambia kitu ya kwanza ambaye sisi tunataka kufanya ni kwamba county ikubali kusitisha registration siku ya Jumamosi ambaye tumekubaliana kati ya CEO wa mambo ya manyumba pamoja na county secretary pamoja na maofisa wengine ambayo walikuwa katika kile kikao. So tumekubaliana ya kwamba on Saturday hakuna registration. Ya pili ambayo tumekubaliana ni kwamba tutakuja mashinani. County watasema maoni yao kwa nini wanataka kufanya registration, na naye tupate maoni kutoka kwa wapangaji. So sisi tunatarajia mkutano huu ambao utakayefanyika wiki ijayo ifanyike pale St. Teresa's Primary School kwa wakazi wa maeneo wapangaji wa upande wa chini. Alafu katikati ya saa 6 hivi twende Flamingo katika uwanja wa Kimathi kukutana na wapangaji wa Kimathi na Flamingo. Kwa hivyo tutakuwa na vikao viwili, moja ifanyike Kimathi Flamingo na nyingine ifanyike St. Teresa's, ndio tuweze kuokota maoni kutoka kwa wapangaji kwa sababu zile ambazo zitatolewa na county, kwa nini wanataka kufanya registration. Naye wananchi watatoa maoni yao, alafu tutakubaliana katika kikao kile mambo ambaye yataendelea mbele baada ya hivyo. Wakazi wa Ronald Ngala Estate na Moi Estate, hao naye tutakutana nao the same Saturday majioni katika maeneo yao, ndio naye tuje tuwaambie, naye tusikie maoni yao na vile wangependa. Kwa hivyo nataka kuhakikisha wakazi, kwa sababu tulisikia rumors ya kwamba exercise ilikuwa inataka kuendelea siku ya Jumamosi, na tunajua ni nini itafanyika kule chini, na hatukutaka kulete mambo ya ubishani, mambo ya kufurugana, mambo ni nani, kwa nini inafanyika, alafu kuwe na tena ni maneno ya hatutaki walete polisi wanapofanya registration. Tungependa wakati tumekubaliana Na kwamba registration kama inafanyika, inafanyika kwa sababu gani, na maoni ya wapangaji yote imewekwa na imechukuliwa na imewekwa maanani. Kwa hivyo mandugu zangu wataconfirm ya kwamba hiyo ndio kitu ambaye tulikuwa tumekubaliana kwa kwenda siku ya leo. Si ati sisi tuliitwa, hatukuitwa mkutanoni. Sisi tulijipeleka wenyewe kwenda kukuta wale ambaye wako na hiyo mipango ambaye ni ofisi ya county secretary. Sisi ndio tulijipeleka ndio tuweze kujua kwa nini mambo haya yanafanyika bila kuwahusisha viongozi na wapangaji kwa jumla. Na ninataka kusema nashukuru sana county secretary kwa kusikia wito wetu na ombi letu na kukubali ya kwamba wiki ijayo twende mashinani, watu watoe maoni na ile county itapeana kwa nini wanataka kufanya registration. Maoni ya wakazi itachukuliwa na iwekwe, itiliwe maanani katika decision ambazo, so it is the tenants who will be giving us a way forward tutakapokutana katika kikao kile ambaye sisi kama viongozi tunaita public participation. Na hiyo itatoa pia hofu ya kwamba mkutano haufanyiki Nakuru Town West, imekuja mashinani mahali penye watu wako na waseme mambo yao. Hiyo ndio kitu ya kwanza ambayo tumekuja kama mandugu zetu kusema. Ya pili, kwa sababu nitawapatia nafasi pengine waseme, pia ni sisi kwa niaba ya wakazi wote wa Nakuru Town East Constituency, kwa niaba ya wakaaji wa kaunti ya Nakuru na Kenya nzima, tumekuja kwa pamoja kama viongozi na wananchi kupeleka tutaita namna gani kwa kimombo, niseme ndugu yetu the former Prime Minister Raila Amolo Odinga anaenda kuwania kiti cha chairmanship wa African Union Commission. Sisi kama viongozi wa Nakuru County na Kenya nzima tunamtakia kila la heri ndugu yetu Raila Amolo Odinga katika nia yake ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya African Union Commission, na tunamtakia mambo mazuri ya kwamba siku itakapofika siku ya Jumamosi, tunatarajia ndugu yetu Raila Amolo Odinga, the former Prime Minister, a statesman, atakuwa ndio chairman wa African Union Commission. Na pia kusema kwa kifupi, tumshukuru pia rais wetu William Samoei Ruto kwa kujitolea kwa kinaga ubaga kabisa kwenda kumpigia debe na kumpatia uzito Raila Amolo Odinga kule Addis Ababa. Kuna mandugu zangu wengi wajumbe ambayo wameelekea kule katika kwenda kumpatia that moral support. Nasi tunabaki hapa, tutamwekea dua, tutamwekea novena prayers, tutamwekea sala za rosari, tupate kujua ya kwamba Raila Amolo Odinga Mwenyezi Mungu atampatia na kumpaka mafuta awe kuchaguliwa kama chairman wa African Union Commission ambaye inajumuisha majukumu yote ya Afrika nzima. Na Raila Amolo Odinga ni mwanasiasa ambaye anajulikana Afrika nzima na ameendelea na kampeni zake kwa hali ya juu sana. Kwa hivyo tunajua wako na wapinzani wengine wawili, na jana nilisikia kwa umbali ya kwamba wengi ambaye wanamsupport out of the 49 countries tunaweza pata wingi wa kura, na letu tu ni kusema tunamuombea, tutamuombea dua, Mwenyezi Mungu ambariki akaweza kuchaguliwa kama chairman ama mwenyekiti wa African Union Commission. Pengine nitawacha mandugu zetu waseme jambo kidogo kuhusu mambo ya manyumba.
Sana Mheshimiwa Gikaria. Mimi naitwa David Muraya. Kawaida mnaniita Muna, MC wa Flamingo. Na leo nataka kushukuru sana hao viongozi ambao tuko na hao tukiongozwa na Mheshimiwa Gikaria na Mheshimiwa Sakwa na in absentia ya Fadhili na Geru. Sisi wote tuko pamoja na tumeungana pamoja ili tuweze kupigania haki za watu wetu pale mashinani. And I want to support Mr. Gikaria what he has said that leo tulijitoa hapa na tukaenda mpaka kwa county secretary Na tukawakuta na maofisa wengine wa serikali pale na tukaweza kuongelea mambo mbili tatu, na moja ilikuwa tunataka kujua ya kwamba hii registration ambayo wanataka ifanyike inafanyika ya nini, na kama itafanyika wale wananchi wako pale mashinani watapewa nafasi ya kujiongea wao wenyewe, na ili waweze kuair their grievances na waseme ya kwamba kama kutakuwa na registration, wakituambia kama ni kulipa na manyumba, lazima watuambie hawa wananchi watafaidika namna gani. Na sisi tumejiomba tu tukawaambia watupee hii wiki mpaka Saturday ili tuweze kufika pale mashinani tuweze kuhusisha Wakenya, kwa sababu kulingana na katiba yetu inatupea nafasi ya ule Mkenya ambaye yako pale mashinani, Mkenya ambaye anahusishwa na jambo lolote apewe nafasi ya kujiongelea na kusema vile anaweza taka afaidike. So sisi tunaunga mkono hayo na that is our prayer, na tuseme ya kwamba haturudi nyuma kuhakikisha kwamba sisi kama wawakilishi wa wodi na mheshimiwa wetu wa Nakuru Town East, Mheshimiwa Gikaria, tumeungana pamoja ili tuhakikishe at least at any given time justice inapatikana. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema, nitaambia wananchi pale chini wasubiri kidogo. Tukishafanya hiyo public participation, watu wajiongee na sisi leaders, tusikie vile maoni ya wananchi wako. Tukienda tukikutana pale, tunataka tufanye vitu pamoja ili tuweze kusonga mbele pamoja na tusikuwe na chaos katika pale mashinani, kwa sababu in most cases wananchi pale wajakuwa na imani na serikali ambazo zinawekua, na sasa tuko na imani ya kwamba at this time sasa wananchi watakuwa na imani baada ya kuwahusisha wenyewe pale ili tuweze kusonga mbele pamoja. Vile Mheshimiwa Gikaria, sisi wote tuko pamoja. Nilisema hapo hata jana nikasema tunawish Honorable Prime Minister Raila Odinga all the best. Tunamuwish ashinde pale katika hiyo kiti cha AU. That is our prayer. Mimi nikiongoza wananchi wa Flamingo, hiyo ndio maombi yetu. Kwa hivyo thank you so much. Mungu awabariki.
Kwa majina ni Neto Sakwa, MCA wa Kivumbini Ward, na niko pamoja na mbunge wa Nakuru Town East Bwana David Gikaria na MCA wa Flamingo na baraka za MCA Fadhil na MCA Geru. Tulienda kwa ofisi ya County Secretary kwa sababu ya concerns ambazo ziko kwa ground na mambo na registration na utaratibu vile imekuwa ikifanywa, ambayo tuliona kama maybe kama viongozi tulikuwa hatujashirikishwa vile inavyofaa, na tunashukuru ya kwamba tumewapata na tumezungumza, wakatupa maoni yao, na sisi tukasema kwamba kwa ni vizuri kwamba vile wenzangu wamesema, waheshimiwa mbunge wetu na mheshimiwa wa Flamingo na mimi mheshimiwa wa Kivumbini, ya kwamba tutakuja huko mashinani, watupe time kidogo, tukuja mashinani tuongee na wakaaji wa hizo nyumba wote kwa wodi zao, tutawakaribia tuzungumze pamoja, tupate maoni na wao pia wapate fursa ya kueleza wananchi, so that kupitia kwa hiyo mkutano tutakuja kukubaliana after kupata maoni na kupata maoni executive, na wananchi watakuwa wamepata ruhusa ama nafasi ya kuuliza maswali na faida ambayo wanaweza pata ama ni nini ambayo serikali ya kaunti imewapangia kama wananchi ambao wanakaa kwa nyumba za kaunti. Kwa hivyo tuko pamoja, wananchi ambao wanakaa kwa nyumba za kaunti tutawatembelea, utaratibu ambayo tutakuwa tumeweka na mbunge wetu, na tutawaambia siku ile kwamba tukuje tuwafikie pamoja, tuzungumze pamoja, tupate solution ya masuala na mambo na manyumba. Asante.